Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jambo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuhudhuria hadhara hii ambayo ni muhimu kwa nyie mliomaliza, mnapata shahada yenu na pia mnaendelea na masomo ya juu, na pia kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na maswahaba wake. Mimi sina kazi kubwa ila kumkaribisha msemaji mkuu wa hadhara hii ambaye ni shekhe wetu Shekhe Idi Tuwa. Namkaribisha rasmi ili yeye aweze kuendelea na yale aliyotuandalia ambaye atataka kuzungumza na sisi. Shekhe, faliyatafadhal.
الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika katika siku kama hii ya leo, siku muhimu sana kwa vijana wetu wale ambao ni wahitimu, siku ambayo kwao ni historia, na ndio maana wanaweka sherehe maalum ili kuweza kuweka historia ya kwamba mwaka fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, siku fulani, mahala fulani nilimaliza elimu yangu hii ya stashahada na nikawa ni mwenye kupata cheti changu. Kwa hiyo huwa wale walimu wetu wanafanya vizuri kwamba shughuli hii inafanywa kabla ya mitihani ili uendelee kutunza nidhamu ya chuo. Pengine ungeweza kumaliza mtihani alafu ndio inafanywa hii sherehe, ungefanya ukorofi pengine. Kwa hiyo ikitangulia inakuwa ni bora zaidi. Ama kwa awali kabisa, kama ilivyo kanuni, katika meza kuu kuna waheshimiwa ambao wapo hapa, na kushoto kwangu hapa yupo kaka yangu ambaye ni Sheikh Hassan Katanga, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Mbeya BAKWATA. Lakini pia tunaye mhadhiri wetu Sheikh Saidi, pia tunaye mwanasheria wetu Sheikh Umar Ndamungu, naye yupo, tunafahamu uwepo wake. Lakini pia tunaye amiri wetu hapa ambaye ni Uthman Abdul Razak, pia tunaye kaka yetu Alhaj Sheikh Ramadhani Ayasi Njalambaha, pamoja na wengine wote, itifaki imezingatiwa. Ama ndugu zangu pamoja na vijana wangu wahitimu, pamoja na wale ambao wanaendelea katika masomo yetu ambayo yametupelekea kufika katika chuo hiki kutoka katika mikoa mbalimbali. Leo ni siku ya kuweza kuwanasihi hasa wale ambao wanamaliza, kwa sababu wao wanaingia katika hatua nyingine ya masomo, na kama sikuingia katika hatua ya masomo, basi wanaingia mtaani kwa ajili ya maisha. Nizungumze mawili kabla ya kujibu risala. Kwa niaba ya shekhe wa mkoa, shekhe wetu Alhaj Msafiri Ayasi Njalambaha, ambaye ndiyo namwakilisha leo hapa, ametoa salamu nyingi sana na anawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie muweze kufanya vyema katika mitihani yenu, na awape baraka na afya njema ili muweze kuwa watumishi wazuri katika taifa hili na mataifa mengine katika dunia hii. Ama ni mawili ambayo amenituma niyazungumze kwenu. Jambo la kwanza kabisa, qudwatun hasana, kiigizo kizuri. Kwa maana nyinyi mnatakiwa muwe ni kiigizo kizuri pale mtakapokuwa mmemaliza masomo yenu haya. Mtakuwa wengine ni wenye kuendelea na masomo, na tunawaombea hivyo nyote muendelee na masomo. Lakini pia inawezekana wakawepo wale ambao watakuwa ni wenye kuendelea na ishtighali zao mitaani kwa namna moja ama nyingine. Basi elimu yako uliyoipata iwe ni kiigizo kizuri kwa wale wengine ambao watakuwa ni wenye kukuona kule kijijini kwenu ulikotoka, mtaani kwenu ulikotoka. Watu watakapokuona kwamba huyu amemaliza masomo yake, basi wakuone kwamba ni mtu mwema. Isionekane kwamba wewe ni kituko, ikawa ni mwenye kuwafanyia watu jeuri, kwa sababu ambao wana elimu kubwa na wapo huko mitaani na wanakuwa na heshima zao. Wewe usione kwamba umepata basi tayari unajiona wewe ndio wewe, tayari unabadilika, unajiona kwamba wewe ndiye ambaye unastahiki kuwa na haki zote mtaani, wewe jeuri zote ni kwako. Hapana, unatakiwa uwe ni kiigizo kizuri, kiigizo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo ametuhimiza, na pia tumehimizwa na Uislamu kwamba tuwe ni wenye kumwiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba yeye ni kiigizo chema. Lakini jambo la pili, unapotoka hapa usitaraji kwamba unakwenda kwenye ajira. Ukisema unakwenda kwenye ajira, unaweza ukazeeka alafu ajira hujaipata na ikawa umepoteza mwelekeo wa maisha yako. Usije ukawa ni mwenye kutembea maofisini na bahasha yako na kutaraji kwamba mimi nimemaliza kusoma nipate ajira. Hapana. Ukiwa na mtazamo wa namna hiyo utachelewa katika maisha. Wapo ambao wana madigirii na master huko, wapo wamefungua vijiwe vyao vya kukaanga chipsi na maisha yanakwenda. Wapo ambao hawakusoma kabisa na wamejenga na wamekuwa na familia. Kwa hiyo usije ukajisahau ukaona kwamba ukitoka hapa basi tayari maisha mazuri. Siwakatishi tamaa kwamba hakuna ajira. La, alhamdulillah, rais wetu sasa hivi anajitahidi kutoa ajira kwa vijana wetu nyingi kabisa, nanyi ni mashahidi. Lakini usiwe ni mwenye kutegemea 100% kwamba utaajiriwa kwa elimu yako uliyoipata. Ajira hiyo ni ziada. Ikiwa unatafuta ajira lakini wakati huo unaendelea kujishughulisha kuyatafuta maisha, maisha hayamgoji mtu. Wakati huo fungua kibanda chako cha chipsi. Ukisikia sehemu watu wanaitwa, sehemu kumetangazwa ajira, chukua bahasha yako, nenda kaombe, rudi, endelea kukaanga chipsi. Maisha yanakwenda. Na wewe utaona kuna tofauti yule ambaye alikuwa anakaa kusubiria ajira hafanyi chochote, baadaye anajiona yeye yuko nyuma, lakini wewe tayari unaweka malengo yako ya maisha. Ukilifahamu hilo, basi hutokuwa ni mwenye kupata shida katika maisha. Wewe kama ikiwa umesoma, inawezekana mzazi wako ambaye yeye ametoa gharama mpaka hapa leo wewe umefikia kupata elimu hiyo uliyoipata, mzazi wako hajasoma, lakini leo hii amekusomesha na wewe. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi na uone kwamba mzazi tayari ametekeleza majukumu yake ya msingi kabisa ya kuweza kukufundisha wewe. Kwa hiyo pia unatakiwa uwe ni kiongozi ulio mzuri katika familia. Tayari mzee amenisomesha, usiendelee kuwa tegemezi tena kwa mzee. Tukisema ufungue kibanda huko, wewe ni mwenye kuuza pipi pamoja na Big G, ili kuepukana na tegemezi. Usiendelee kuwa tegemezi kwa mzee, tayari mzee amemaliza majukumu yake. Inawezekana mzee asikwambie kijana katafute kazi ya kufanya, lakini anafikiria huyu tayari nimeshamsomesha, bado anaendelea kubaki nyumbani, anasubiri nini? Hasa watoto wa kiume. Tuko pamoja nadhani. Kwa hiyo mkitoka hapa muyafikirie maisha yenu kwamba mnatakiwa mpambane na mpo kwenye jihadi, jihadi ambayo kila mmoja anapaswa aone kwamba haya ni maisha sasa hivi natakiwa kuendelea nayo. Huwa mara nyingi katika shughuli kama hizi za mahafali haikosekani mada moja muhimu sana. Mada hiyo nadhani itakuwa mnaifahamu. Hiyo mada huwa haikosekani na huwa inashereheshwa sana, lakini leo imekosa muda kwa sababu tumechelewa kuanza. Mada ya ndoa. Mada ya ndoa. Huwa najiuliza kwa nini vijana wetu tunahamasisha sana kuoa. Inawezekana tunawapa kitu ambacho ni potofu, wakajiona kwamba tukimaliza kumbe kusoma tunatakiwa tukaoe ndio maisha.
Nataka niondoe mtazamo huo. Hiyo mada ni nzuri, lakini tusiwe na mtazamo kwamba kumbe ukimaliza kusoma natakiwa nikaolewe, natakiwa nikaoe. Huo mtazamo tuweke pembeni kwanza. Tuangalie mtazamo wa kuweza kuishi katika mazingira yale ambayo wewe mwenyewe utayaridhia, familia itaridhia na jamii pia vile vile itaridhia. Maana yake ukitoka hapa uende ukayatafute hayo maisha, alafu ndo uendelee na utaratibu mwingine wa kutafuta kuoa. Kama ikiwa huna maisha usioe, ndugu yangu. Sawa eh? Kama ikiwa huna maisha usioe. Hata Uislamu ndivyo ambavyo unatufundisha, man istataa minkumul baa falyatazawaj, mwenye uwezo wa kuoa basi oa. Wengine wanasema uwezo sio ule wa kifedha. Hapana, uwezo lazima wa kifedha uwepo, kwa sababu unatakiwa huyo uliyemuoa umlishe, umvishe, malazi, matibabu na kadhalika. Kama fedha huna itakuwaje? Lakini hii mada nafahamu ya kwamba lengo kubwa ambalo linakusudiwa katika mada hii ni kuwafanya kwamba vijana, serikali yetu imeweka utaratibu mzuri kwamba huku msingi pamoja na sekondari huruhusiwi wewe kama mwanafunzi alafu ukawa tena ni mzazi, ima umeoa ama umeolewa. Ikifahamika hivyo unafukuzwa na shule. Lakini chuo umeachiwa huru, wewe ni mtu mzima, unaweza ukawa ni mwenye kusoma na huku umeoa. Ukiwa unao uwezo basi oa na huku unasoma huko chuo. Lakini pia lengo lake ili tuweze kuepukana na wimbi ambalo sasa hivi lipo la ushoga. Bila shaka ukioa ama ukiolewa itakuwa umejiepusha katika mazingira ya namna hiyo kwa 99%. Ushoga, na mnaolengwa ni nyinyi vijana wa chuo ambao mnatakiwa muweze kuharibikiwa na wala msiwe ni wenye kujitambua, muwe watu kama vile mazezeta fulani hivi. Kwa hiyo lengo la kuambiwa kwamba wewe uoe pengine usifikie katika mazingira ya kuwa shoga. Tupo pamoja eh? Kwa hiyo hili nimeona niliweke sawa, msije mkachukua ufahamu tofauti kwamba ukimaliza kusoma unatakiwa uende ukaoe. Hapana, sivyo hivyo. Ndugu zangu na vijana wangu, tayari wazazi wengine wameuza mashamba, wengine wameuza mifugo, wengine wamejinyima sana ili kukusomesha wewe. Tazama sana sana mzazi, mlezi aliyekufikisha hapo ambapo wewe upo, kamthamini sana na mpe kipaumbele. Kadhalika nyinyi mnategemewa na jamii, lakini katika kutegemewa huko na jamii, fahamuni ya Uislamu ndiyo namba moja kuwategemea nyinyi. Msidhani kwamba Uislamu ndiyo nyinyi mnatakiwa mtumikiwe na Uislamu ama msaidiwe na Uislamu, bali nyinyi mnatakiwa muusaidie Uislamu. Kwa hiyo tayari Uislamu unawategemea. Vile ikiwa ni mwenye kufanya shughuli zako, jua kwamba kuna Uislamu na Uislamu unanitegemea. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na muweze kufanya mitihani yenu na muweze kufaulu nyote. Mwenyezi Mungu ajalie wale wenye nia ya kuoa, basi Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuoa, na wale wenye nia ya kuolewa, Mwenyezi Mungu awajalie waume wema. Angalieni sana, kama ikiwa mume sio mwema, hata kama ana pesa achana naye, sawa eh?